Mwezi ni mwezi wa kukithirisha kusikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta istighfari kwa wingi. Na narudia tena kulisema hili, tahadhari siku ya kuangalia mwezi, ile siku ya kuangalia mwezi, ule usiku wa kuangalia mwezi, tahadhari sana kufanya mukhalafa. Hakuna mandhari ya mashemeji yoyote, ndao mandhari na mashemeji kwa ndia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu akawatangamana hisin bisi tutu kwa ufu, hana Ramadhani mtu hoyo. Hoyo haikurubishi Ramadhani, hoyo huitukana Ramadhani. Wanawake tukuaneni nyinyi kwa wanawake mwende mandhari, na wanaume tukuaneni nyinyi wanaume kwa wanaume mwende mandhari, na isitukue ni nafasi msitukue ni nafasi ya kwenda kusengenya, ni nafasi ya kwenda kufanya machafu, ni nafasi ya kwenda kuibarizi kwenye fuo za bahari mkaonekana na wanaume. La, ketini mahala mukumbushanane, muambizane mema, mukatazane mabaya, muhimizane katika khairi, muhimizane katika taa, muhimizane katika ibada. Hayo ndiyo mandhari yatakiwao. Huko ndo kuikurubisha Ramadhani kwa nia njema, kwa watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Lakini kwa mandhari kwenda kutiwe miziki, watu wajikatishie ziuno watakavyo, majirani huwatungia wao, la, au kuna mashemeji au kuna mafirst cousin na masecond cousin, hao hawaikurubishi Ramadhani, hao huitukana Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani tia azma, utaswali tarawehe raka ngapi, qiyamul layli, na kila jamanini, si makosa kwenda kuswali qiyamul layli hasa kwa wanawake misikitini, lakini qiyamul layli kwa mwanamume na kwa mwanamke kuswali nyumbani bora zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani na thawabu zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani na thawabu zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani swala ya tahajjudi kila ikiwa privacy ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana ibada yoyote tutakayokuifanya tuangalie matunda yake. Ramadhani ni mwezi wa kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Usiangalie mimi mara hii nitaleta mali nitafanya biashara kiasi gani, lakini jiangalie mara hii utajikurubisha na Mola wako kiasi gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.